Ilikuwa ni IGP mwanzo enzi ya Mkapa.
Watu waliokuwa pale mauaji, yani hakuna pale hata mmoja aliyoko salama, yani wale wote wananuka damu.
Pandisha Kisome. Moderator, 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 pandisheni Kisome. Kisome anataka kupandishwa. Kisome Junior, Kisome JR Junior manake mpandisheni huyo, anataka kuongea.
Muombe request, aombe request,
Mpandisheni Kingunge.
Ameshaandika hapa, pandisha.
Aombe request simuoni hapa.
Hapa chini ulinzi upo. Hapa chini ulinzi uko. Yeye pandisheni watu, endeleeni na mada. Mlinzi uko hapa.
Tunakuaminia kamanda.
Hapa leo unajua kuna watu hawajajua kwamba tulishaingia mkataba na shetani tukaja tukauvunja baadaye.
Simuoni.
Kwa hivyo huko juu endeleeni. Hapenyi mtu hapo.
Na hujaniomba request na kupaishaje sasa?
Unajua kuna kitu kimoja mimi kinanikasirisha sana. Kwa mfano, kama amekuta mtu anawapata mko live hapa mnajadili mambo fulani, kama hiyo mada mnayoongelelea ama ile mambo mnayojadili haijamfurahisha, si apite tu aende zake, aende akalale, angalie mke wake kama amempikia ugali matembere, na kaa ni mwanamke, si apite afikirie vile anaenda kumpikia basha wake, mpaka aanze kutukana na kuandika message za matusi hapa. Matusi yake mawili, matusi yenyewe ya mkopo hata hajayalipia ndio anakuja kuyaleta hapa wakati watu wako na hasira.
Fresh P, mimi nakwambia ujue kama kwa nini hiyo sababu hiyo, mimi najua sababu gani. Unajua ukienda ukirusha jiwe kwenye mambo wale, ukisikia kimya ujue ile jiwe halijampata bado, lakini ukisikia anabweka basi ujue limempata, basi ndo hao.
Mm, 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 mm. Mbaya zaidi hao viraka wenyewe wanakuja kuongea hapa ni wale walizawadiwa t-shirt. T-shirt moja shilingi ngapi? Tuseme ile t-shirt ya CCM moja shilingi ngapi? 10,000. Waje vijana 50 naweza wanunulia moja moja zawadi bure. Lakini wakati wote unaongea mambo muhimu hapa, wewe kama unapita hapo chini na sera zako, unaona hapo juu hapaja kufurahisha, pita polepole, na kama unasikiliza kaa hapo chini usikilize. Sio watu wana machungu. Kuna mtu anaweza kuwa yuko kwenye hii live amempoteza ndugu yake hiyo tarehe 29 Oktoba, hajai muona mpaka leo. Kama ule mwandishi wa habari ndugu zake walizika nguo, waziri mkuu aliulizwa hilo swali hakujibu. Alafu kuna ule mbwa yule anaitwa Bukere yule anaitwa nini yule katibu wa CCM sijui nani yule wa kutoka sijui mkoa gani yule mwenye alisema hawa watu wanaingia na visimu vyao na kuzumu viongozi na kuwatukana, tukiwapoteza sijui jeshi la polisi msiwatafute. Wewe hata mkimpata mpeni salamu zake, mwambieni namtamani sana tupatane tukiwa wawili. Fala sana huyo. Siku nyingine anahojiwa kwenye TV hapa anasema ulikuwa mkanyo. Kama ulikuwa mkanyo, mbona hakwenda kumkanya mama yake? Anasema ni kumtishia mtoto, kumwambia, anasema alimtishia, ni kama kumtishia mtoto, kumwambia mtoto wako kwamba ukifanya hivi nitakukata kichwa.
Aisee, wewe acha tu.
Hivi kuna mtu anaweza kata mtoto wake kichwa kweli? Kwa hivyo wale watu walikuwa wanawatishia upinzani walikuwa ni watoto wake, ndio walikuwa wanawatishia kwamba tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute. Yule jamaa ukimchunguza vizuri, hata mke wake hana uwezo wa kumpa mimba, alisaidiwa na watu wengine kumpa mke wake mimba. Hata ukimwangalia tu anaonyesha.
Fresh yule, mimi nikwambie, unajua ile kauli ameitoa, lakini ameitoa vipi? Ameitoa ile kauli kabla ya mauaji na wamefanya mauaji. Kwa hiyo ilikuwa alichokizungumza ni kweli. Wamepoteza watu wengi tu. Wako wapi kina Polepole Humphrey?
Humphrey Polepole yuko hai isipokuwa ni mateso tu anapitia, yuko hai, hajauawa. Polepole hajauawa.
Vipi
Tuliopo ha?
wazee, vipi?
Salama mzee mwingine, uko salama wewe?
Na I say fresh wazee, mambo.
Mabaya.
Mambo tuko salama salimini, tumetulia hapa, tunapambana na kila kitu, mazuri mabaya, yote tunakabiliana nayo.
Na nimekuta hii mada, ulikuwa unamzungumzia nani yule mzee IGP mstaafu yule anaitwa Saidi Mwema, sio Maita. Yule kwa nyepesi nyepesi yule ni mtu wa Kilimanjaro yule.
Mtu wa Kilimanjaro sehemu gani?
Ah, okay, lakini Maita yumo vile vile katika tume.
Anaitwa Saidi Mwema.
Okay, tunashukuru kwa kuweka sawa. Kilimanjaro kwa kina Arusha huko, kwa kina Chuga.
Kwa kina Chuga hapo. Ila kama unatoka
Arusha sio Kilimanjaro, Arusha huko ni mkoa mwingine huko.
Arusha ni mkoa mwingine, kama unatoka Dar es Salaam unapita ile Tanga, Tanga unaanza Kilimanjaro unakuja
Arusha na Kilimanjaro tofauti.
Lakini ndio huko huko wale wote wa Meru wale.
Arusha.
Oya, oya, acha kuongea wewe.
Hapana, yule ni Mchaga.
Oya. Nakushishia kizinga.
Wameru wote hao kina Chuga.
Oya wewe. Sasa una kitobe tu sasa.
Hatari sana halo. Yaani da ile ripoti watu tulikuwa tunaisubiria kwa hamu rafiki yangu. Mwisho wa siku jamaa mwenyewe kaja.
Hiyo ripoti mi tangu wakati ilianza nilijua tu hamna kitu hapo. Hivyo nikuulize, tangu lini muuaji ajichunguze mwenyewe?
Hata siku moja.
Yaani wewe uibe alafu utafute mtu akuchunguze kama kweli uliiba, na wewe ndio ulimtafuta pia.
Alafu nasi hivyo tu, yani unalipia hela kujichunguza, unampa mtu hela nichunguze, hiyo inaingia akilini?
Haiwezekani.
Aya, hata ukisikiza zile si yale maneno alikuwa anaongea leo nashindwa umama. Ni kama siku ile akisema mafuta sijui wapi huko lita moja sijui dola 80 sijui dola 100
Dola 600 kasema.
Dola 600. Haya, msenge mwingine juzi kasema katika East Africa Tanzania ndio inauza mafuta bei rahisi kuliko Kenya na Uganda. Hiyo siku anaongea hivyo, hiyo siku anaongea hivyo akisema mafuta Kenya Tanzania iko bei rahisi kuliko hata Kenya na Uganda.
Yule
Mimi niko Uganda siku hiyo, mimi niko Uganda, nakumbuka jana yake tumekuwa na gari Uganda imeweka mafuta, nimejua bei ya diesel Uganda sawa na pesa ngapi ya Tanzania bei. Haya, hiyo Kenya yenye aliongelelea saizi Tanzania petroli lita moja shilingi ngapi?
anafika 4,000.
Lita moja ya petroli Tanzania shilingi 4,000, si ndio hivyo? Ambao Kenya saizi lita moja kwa pesa za Kitanzania sawa na shilingi 3,700. Na uliona bado Wakenya wameandamana wanataka mafuta ishuke bei.
Nani nakasema Fresh P na wai.
Wale ni waizi, kwa sababu
Jamani, tupumzisheni hizi ubongo, kesho nako tuendelee. Mimi nataka nikalipie
Endeni mkalale, mwenye anataka kuingia live kesho, mwenye anataka kuinvite watu, ina invite watu, aniambie anataka hiyo live iende masaa mangapi, na hayo masaa ni ya bando la shingapi, bando lote nitagharamikia.
Sasa mbona mimi nakufollow wewe uko private? Kwa hiyo kesho nikiwasha live nakupataje au wewe utanionaje?
Ah, usijali, umeshapata jina Fresh P. Oh, okay, usha ni follow, acha nikufollow sasa hivi, acha nikufollow. Si ni Arusha Chuga?
Eh,
Ah, nisha kufollow sasa hivi.
Na mimi vile vile ni follow, yani ukirusha utushare hapo.
Ah, hiyo ni
Why?
wewe tena,
Why ndio anaongea.
Tondogoso eh.
wewe tena.
Chuga bwana, usituangushe, wacha kidogo, wache.
Taarifa CNN hawawezi kuposti taarifa ambayo haijawa verified. BBC haiwezi ikaposti taarifa ambayo haijawa verified. Wale Bloomberg, ukiangalia Walmart, wote hao hawawezi kuposti taarifa ambayo haijawa verified. Kwa hiyo ninachowaambia, hii ripoti walikuwa wanajaribu kujitekenya wenyewe na kucheka wenyewe, kwa hiyo haina impact yoyote kimataifa. Kwa hiyo sisi hapa tuliposhika tushikie hapa hapa. Wanajua hali ya uchumi si nzuri, wanajua Tanzania uwekezaji sasa hivi haufai. Hata yule ambaye alikuwa anamiliki hiyo gesi ya Songosongo kuondoka, sio kwamba alipenda kuondoka. Kama kungekuwa na maslahi asingekubali kumuuzia huyu ufisadi Rostam, lakini ameondoka kwa sababu anaona hakuna mwendelezo wa kiuchumi katika hili taifa. Kwa hiyo nini cha kufanya sasa hivi? Tuanze kwenda kwenye zile agency ambazo zinaleta watalii, tuweke utaratibu, tuwashambulie, tuweke video iliyotokea Tanzania na tuwaambie Tanzania sio salama, tuwaambie Tanzania sio salama, ili tuendelee kuleta njaa. Na hii njaa inapokuwa kubwa, kila mwananchi ataamka, kila mwananchi ataamka ili aweze kupigania taifa lake, kwa sababu bila njaa watu watakaa, watarelax, wataamini kwamba hii serikali itawafanyia mema, lakini ukweli ni kwamba tutaendelea kukamuliwa kila kukicha. Sasa hivi kuna mtu alikuwa ananunua gari juzi, zile ICD ambazo Magufuli alizikataa sasa hivi zimerudi. Yaani gari imeshuka bandarini leo, inaingia kwenye ICD leo, unaenda kuitoa leo, unalipia 300,000. Yaani gari imeingia na kutoka ICD 300,000. Ile hela ingekuwa inachukuliwa na TPA, Isingeweza kulipa mishahara, isingeweza kuboresha bandari zetu. Kwa hiyo sasa hivi ni genge la wapigaji lipo kila mahali, kila mahali, na huu ni mwanzo tu. Tutegemee maisha ya shida, tabu, na hata uchumi wenyewe utakuwa ni hovyo. Na kwa juzi nilisoma taarifa moja kwenye makala DRC Congo sasa hivi wanashirikiana na DP World kufanya deep sea excavation, wanajaribu kutengeneza route ambayo itaenda Atlantic ili mizigo yao ipitie huko. Maana yake nini? Kuna uwezekano mkubwa hata hii mizigo inayopita hapa kwenda Kongo itakuja kuyeyuka. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kwa tabu. Kama hatutoamka, hatutoinyanyua. Hapo niwape na wengine nafasi.
Okay, watu mliobaki naombeni mgawane hizo dakika 6 ambazo zimebakia. Dakika 6 ambazo zimebakia.
Naomba nichukue hizo dakika 3 niongee kwa kifupi sana kwa sababu muda na wenyewe ni mchache sana.
Karibu sana.
Niseme kwamba niseme mimi nimefadhaishwa, lakini pia sikutegemea jipya kwenye tume ambayo Samia ameiunda ya kujisafisha mwenyewe. Na niwatie moyo, msivunjike moyo hata kidogo kwa sababu ya tume hii, ya majibu ambayo tume hii imekuja nayo, kwa sababu ni mambo ambayo tulikuwa tunayatarajia na ndo tabia zao, na wana historia nzuri kabisa iliyonyooka kwamba tume wanazoziunda wanaunda tu kupoteza muda, miaka iende, miezi iende, wafike kwenye uchaguzi. Kwa hii tume ilikuwa ni geresha. Sasa usishangae, nasema msishangae kwa sababu kama imeundwa tume na ripoti imeleta, alafu wanamaliza, rais anasema tutaunda tena tume nyingine ya uchunguzi ichunguze. Mnafikiri ni nini? Ni kwamba huu mwaka upite, mwaka unaokuja tayari wana plani nyingine, wana timetable imekaa mezani ya utekelezaji wa mambo yao. Muone kama kuna mambo ambayo wako nayo serious sana, wako serious, wanafanya, tuwaache. So mimi nataka kuwaji watu hapa kwamba muelewe Tanganyika, sisi tunatakiwa tuimbe Tanganyika. Kwanza tunatakiwa tuanze kujifunza kusahau kusema Tanzania. Tanzania ni lidude ambalo linatumika kutuumiza for long time since when it is, yani ilivyozaliwa, na ilizaliwa kiutata utata mpaka sasa. Tumsamee mzee wetu, pengine hakuwa anajua sehemu ambako alikuwa anajua kutupeleka sisi wajukuu zake, hakufikiria future yetu huko baadaye. Ndio maana leo aliacha mianya ambayo leo tunatawaliwa na state nyingine bila hata aibu, bila, yani wanatunyanyasa, wanaiba mali zetu, sisi tunaishi maskini, kazi hatupati, alafu wanapandikiza ujinga, wengi tunaanza kuona kabisa haya ni maisha yetu, wakati sio maisha yetu. So tuna kila sababu ya kupambana kuhakikisha kwamba hawa manyang'ao walioua ndugu zetu wakawazika wanakokujua wenyewe, na bado wakaja kuongea kejeli na madharau siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni tarehe ambayo tunatakiwa tutoke kwa namba nyingi bila kuogopa, tukitambua kabisa kwamba wamedeclare kwamba watateka. Kama unaweza ukatekwa alafu wakaja akasema ni mapenzi, wewe una usalama gani? Una usalama gani ambao umejihakikishia kwamba hawa watu wataacha kuteka? Kama wanaweza kuzungumzia Polepole ambaye ametekwa katika mazingira yale, wakasema ni mapenzi, Mdude wakasema ni mapenzi, rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu wa ndani kabisa, mshikaji wangu kabisa Deus Soka, mazingira ambayo alitekwa, alitangaza kabisa akasema polisi wanamzungukia na in case waki na press ya mwisho mimi niseme tulikuwa wote, akasema akadeclare kabisa kwamba kama nitatekwa mimi polisi ndo wamehusika. Leo mmesikia ripoti ya Chande imezungumzia nini kuhusiana na swala hilo? Mmezungumzia nini? Mmemsikia nini Chande akisema kuhusu kutekwa kwa Polepole? Mmesikia mikakati gani labda kwenye hiyo tume imeweka kwamba kuna dalili ya kumaliza utekaji? Hakuna. Kwa hiyo Hatuna sababu ya kukubali wala kuona kwamba kuna njia yoyote hawa watu wanaweza kutusaidia. So far wanatupotezea muda, tuendelee kuwapa siku za kuendelea kukaa kwenye hivyo viti. Hatustahili kupooza, hatustahili kunyamaza, hatustahili kuendelea kusubiri siku nyingine ili waweze kuendelea kutunyanyasa. Hawa watu watatufyonza kodi kwenye hii miaka ambayo imebaki, hii mitano ambayo wameingia sasa hivi. Tuogope hizi tozo. Hizi tozo zinaharibu biashara zetu, zinaharibu maisha yetu. Hatuwezi kuyamudu maisha ambayo yalikuwepo. Sasa hivi wanatuongezea tena ugumu mwingine juu yake, na tutabeba sisi ili wao waweze kuendesha mashangingi, waishi maisha mazuri, watoto wao wasome shule nzuri, wapeleke watoto wao wasome Saudi, wasome wapi huko Ulaya, United Kingdom, kila mahali kuzuri watoto watasoma. Sisi watoto wetu hatuna uhakika wa kuwapeleka shule, alafu tunakaa tunarizika. Naombeni tukubaliane kwamba kuanzia leo sisi tunatanganyika. Hiki kitu kinachoitwa Tanzania ndicho tunachokikataa. Tunapigania Tanganyika. Siku tukimtimua huyu mama tumeikomboa Tanganyika. Mimi niseme nashukuru, nilikuwa na mengi ya kuzungumza na leo kidogo nina hasira sana kwa kujizuia, naomba niishie hapa na wengine wachangie, japo nimetumia muda zaidi. Asante sana kaka Nuru, Mungu awabariki sana.
Wapendwa, naomba tukubaliane kesho tutakutana hapa kwa sababu muda umeshaisha wa mimi kukaa hapa. Nitakuwa kesho asubuhi niingie kazini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Mungu awabariki sana. Tutakutana kesho hapa mapema inshallah, Mungu akibariki, tukiamshwa wazima, Mungu akipenda. Ila niwaombe tu kwamba tu focus. Tu focus. Waimbaji wa dini, wa nyimbo za Injili, focusini. Msilete mambo ya kipuuzi. Tafadhali. Maboy, shukran my brother kwa kuwa moderator mzuri. Moderators wote wakina Munira, wote ambao mmefanya kazi nzuri ambao mko hapa, kina Akari, God bless you. Nchi yetu au kifo, tutashinda.
Pole.
Mungu awabariki sana.